Yaani sana tabasamu lako usoni. Na mimi nafurahi kuwepo kwako. Yaani ulipokuwa umeondoka muda ule mimi nilikuwa nishavurugwa unajua.
Kweli.
Nikasema nitakuwa mgeni wa nani? Dada. Hapa kidogo nina afadhali. Ilikuwa tu homa ya ghafla. Asante sana dada. Be. Huyu ni ifi yako.
Na sasa hivi
Vizuri. Yaani umefanya vizuri sana. Hivi kaka, umekosa nini wewe? Au ni kitu gani ulikuja kwangu mimi nikashindwa kukusaidia? Wewe ndo kunidanganya mimi unaumwa. Wewe ndo kunizalilisha mimi mtaani kote nahangaika kwa sababu yako. Usiku kucha nakimbia mahospitalini kwa sababu yako kangu. Kila siku unaniomba hela ndogo. Leo umeamua uje unipige na ile kubwa sasa. Hivi unajua mimi nilifanya nini kupata ile pesa? Nimetoa utu wangu mimi kwa sababu yako kaka. Nimezalilika mimi kwa sababu yako. Kumbe unakuja unadanga. Unakuja kwa sababu ya mambo yako binafsi. Unakuja kwa sababu ya furaha yako tu. Kumbuka tuko wawili tu. Sisi ndo tulikuwa tunatakiwa kukaa kusaidiana. Leo hiyo mzigo wote unanielemea mimi. Kaka, unafanya vitu vya ajabu. Wewe ndio kufanya mimi nizalilike kwa sababu ya furaha yako. Si ndio kufanya mimi nashindwa hata jinsi gani ya kukaa kuzungumza na wewe. Naona aibu kila sehemu unayopita. Najitoa sana kwa sababu yako, najitoa mimi, najitoa kaka. Ila umeshindwa kutambua thamani yangu. Asante.
Dada, nimekosa dadangu. Dada nisamehe.
Baby, ulichokifanya umekosea sana. Dada yako anaonyesha na upendo sana na wewe. Nenda tu kamwombe msamaha.
Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Na bila kusahau GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia pesa, anakuunganisha bando lako kwa uaminifu wa hali ya juu. Chris Bando ana namba 4. Mimi nakutajia hizo mbili. Namba zingine utazikuta hapo chini. Namba zake ni hizi hapa: 0717048048 au 0785736361. Jina linatoka Christopher Luoga. Mimi namwamini Chris Bando.
Wewe unasubiri nini? Chris Bando, bei kitonga.
Karibu Shadida.
Asante. Mume wako alikuja nyumbani kwetu na kumkaba mama yangu shingo na kumtolea maneno ya jeuri sana kwamba hawezi kuhama hapa nyumbani. Sasa naona kama mnanipanda kichwani. Subirieni.
Yaani mimi mambo yenu yananichanganya kweli yani. Kwani nimpigie baba Jaki simu? Mimi mambo yenu hata hayanihusu. Hapokei simu.
Vipi mchumba? Wewe umeingia kwenye 18 la masela. Sikiliza, usipoteze muda wala nini. Nigewe vitu vyangu mimi nisebenze. Mimi sipendagi kuongeaga mara mbili. Ukilishusha mwenyewe unajua kinachofuata ujue.
Jaki anaoa.
Nini? Jaki anaua? Unaota au? Mchana mchana?
Shamila, Shamila, binti yangu, binafsi nimefurahi sana kuwa nawe hapa katika kipindi hichi ambacho ulikuwa hapa nyumbani. Nilijisikia faraja sana kuwa nawe binti yangu karibu, kwani unapokuwa mbali nakuwaga mpweke sana, nawaza mengi, ila waga sina la kufanya kwa vile inanilazimu uwe mbali na mimi. We msomi na kuna vitu nikiongea utanielewa na sitarajii swali lolote kutoka kwako. Watu wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na inapoanza kunyesha wanaifurahia sana, lakini inafika kipindi ile mvua inakuja na hatari, radi za kutisha, mafuriko ya kila aina, watu wanapoteza maisha. Yaani ile raha ya mvua sasa inapotea, inakuwa ni majuto na vilio kwa baadhi ya familia. Naziona dalili hizo zinaelekea nyumbani kwangu. Sasa bora nizibe ufa nisije kujenga ukuta. Likizo yako imeshaisha, bila shaka unafahamu hilo. Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka wewe kurejea chuoni. Nimeshalipa kila kitu na mahitaji yako yote ya kutoka nayo nyumbani nimeshanunua. Kwa hiyo ujiandae tu urudi chuoni.
Baba,
Naam.
mimi siwezi kurudi chuo mpaka pale ambapo nitaolewa na Asumani.
Basi mimi amniheshimu sawa. Aya, faza pale unashinda kumheshimu. Alafu wewe mwanetu, wewe si nilikwambia wewe. So unakuja humu ndani humu unajifanya umekuja kufanya kazi humu, kumbe unakuja kumdani na dandia mdogo wangu. Oya wewe. Oya, unajikuta Scofield si ndio? Yaani upo jela alafu ile unajikuta mipango yote unaiseti yani fresh, una danki danki tu nakuta faza tumakuta na kinywa na nani kula kama madala mabusu yani ile. Wewe, hebu una matatizo gani wewe mtoto wewe? Mzee Doni huyu mwanao Janeti huyu huyu. Wewe mimi nitakuja kukupiga wewe. Unahitaji dharau ndani humu. Oya mwanangu, oya eh. Sikia wewe. Oya wewe, akia nani leo mimi wewe nakata kichwa chako unakunywa supu. Na kuwa kweli. Hii wewe unaleta masaka mpanteli. Vipi tena mwanetu nawe unakuja bila taarifa?
Ah, my God bro, papi. Umeingia bro, nisaidie brother kwa sababu jamaa atakunikata kisu bro, papi. Ah baba, Suma. Au kupenda nije? Au taki? Sasa nasemaje? Papi mdogo wangu amekamatika mikononi mwa polisi. Nikaona si vyema nije kumsaidia kidogo. Baba. Vijana wamependana. Nimekuja kusema live bila chenga. Hao washaonja. Bwana Asumani, chonde baba, unanielewa vizuri eh? Washaonja sukari. Kwa hiyo mimi ninachokuomba baba, waachie ukumbi wa kwao. Niko chini ya miguu yako. Huyu papi mimi mdogo wangu na kila kitu. Mimi nishamwambia huyu. Hapo unapoingia hapo pagumu. Unanielewa vizuri eh? Lakini sasa kutokana na jinsi ilivyo, mimi ninachokuomba hawa waache waoane. Wakaanze maisha ya kwao peke yao. Waache waoane. Dalanda, waache waoane.
Wewe uko tayari kuolewa na mabwege?
Ndio Kasma.
Asumani mwanangu, fanya maamuzi.
Wewe kwa heshima tu ya kakako, sababu wewe kakako wewe uganga wake hautumii vibaya. Sikia mdogo wangu, nakuachia na kukabidhi. Ishatokea yani pasi yani wewe umenikuta mimi sasa hivi ile akili zimetulia. Ungenikuta kitambo nacho kwanza hapa tusingefika hapa mzee Dono unanijua.
Thank you, thank you, sir.
We sio unashukuru shukuru tu, nilisahau. Una gari wewe?
Faza, sina gari Faza, na bodaboda mbili Honda. Yani bodaboda analeta pesa kwa mke wangu pale.
Una mke?
Wewe yani una mke?
Oh my God baby, sikukwambia. Na mke baby, eh? I'm sorry.
Bajani.
Janeti.
Kwa hiyo nataka kumuoa mdogo wangu Matala.
Ah, mwamu. Yaani nasui, unajua mimi mtoto wa Kiislamu mzee. Natoka Tanga eh? Naitwa Hamza. Inasui nikiwa mke wa pili.
Ndo mkweo. Ndo shemeji yetu.
Mwana kulitafuta.
Wewe chakula niandalie sasa kutoka muda ule una nani? Sikia, kambembeleze dada yako, maji ashavulia nguo, shati yaoge, anaondoka.
Mwambie mwana kulitafuta. Afute machozi, tupige vigelegele kwa mumewe. Shwaini.
Ole wako nisikie umemnasa makofi.
Shemu, mwanamke apigwi, eh? Mwanamke apigwi, na mwanamke anapigwa na kanga. Eh? Anapigwaje mwanamke ovyo ovyo? Anapigwa tu eh? Unachukulia rahisi kupigwa pigwa tu eh? Apigwi.
Sema hivyo. Wewe Sofia, hakikisha hayo mayai unakaanga vizuri.
Hajui siku hizi kukaangalia jicho la ng'ombe.
Karibu sana Mfuhai Shadida.
Mara ya mwisho wakati naondoka hapa, nilikupa amri. Nahitaji muondoke katika nyumba ya baba yangu. Lakini haukufanya hivyo. Ni jinsi gani ulivyokuwa na kiburi. Kwa nini unataka kunilazimisha kufanya ubaya juu ya ubaya?
Marehemu baba yako, mimi ni kaka yangu. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya mimi kuendelea kuishi kwenye nyumba ya kaka yangu, na huo ubaya unaotaka kufanya, kama unajiamini wewe ni kijike kweli, basi fanya, acha kuongea ongea, fanya huo ubaya, dhihirisha huo ubaya niuone, ama niufanye mimi huo ubaya.
Unaniweza au nikuue? Nisikilize vizuri tena ya kuingie. Huo uchawi wako wa kichwala uliopewa huko, huwezi shindana na mimi. Shadida wa Asumani uliyemuua kwa hila zako, nikafa nikawa jini na nikarudi ujinini. We huogopi? Bado unataka kunijaribu? Kaa mbali na mimi. Mamdogo, kuanzia sasa na muda huu ninatoa onyo na amri. Sitaki kuwaona tena kwenye hii nyumba. Naondoka. Nikirudi nikute manyoya.
Afande, kwa kipindi kifupi ambacho nimekaa pale, nimegundua kwamba Asmani ni mtu poa sana. Hana shida yoyote. Lakini nimepata taarifa kwamba anatumia pete ndio inamsaidia kufanya mambo yake. Yaani kuyayuka yayuka huku, kupaa ni kwa sababu ya hiyo pete.
Naona sasa ushakuwa mwanafamilia.
Hapana afande.
Sasa sikiliza, jeshi la polisi aliamini mambo ya ushirikina, mambo si uchawi, mambo ya pete. Jeshi la polisi yani haliamini kitu chochote hicho. Kinachotakiwa sasa ni kwamba fanya ufanyavyo, jitahidi. Cha msingi huyu bwana tumfikishe mikononi mwa polisi,
Lakini afande, samahani kama nitakuwa nakukwaza. Afande Masalia na afande Kipipa walileta ripoti hii ofisini.
na ndio maana walinyang'anywa faili. Sasa nakupa wiki moja tu, kama utaingia kwenye mahusiano ingia naye. Kikubwa tu tutimize lengo. Kazi yako wewe pale umepelekwa na jukumu moja tu, kupeleleza. Umenielewa? Ah, sio du, usinikunjie sura. Jukumu tayari nishakupa hilo. Fanya kazi yako.
Yaani mke wangu mimi nilikuwa kuangalia tu. Nilikuwa kuangalia, ngoja kwa nifike mpaka nje. Atafanya Hatua gani atafanya, responsibility gani? Wake wa zamani. Sasa hivi kashachukua ndoo hii kwa mumewe, kashampelekea bafuni, kashamwelekea iliki, kashamwekea mligilani, kashamwekea mdalasini. Yaani mwanaume akitoka chooni kuoga ananukia kama pilau, unamtamani. Come closer baby.
Maneno na sio mengi yale mume wangu.
Acha, naenda mwenyewe. Maana usiseme mpaka usemwe.
Haya.
Ah, nisindikize sasa.
Jamani, wewe umekataa au?
Tumpasia dindi.
Yo muskula eh.
Yone chicha necha.
Safi mimi nenda huko.
Na mtu.
Haisam. Nini shida? Mbona upo hivyo? Usilie kwanza, alafu ndo nieleze. Acha kulia.
Mwana, hata sijui nianzie wapi.
Usilie sasa. Usilie alafu ndo uniambie.
Hivi ninavyokuambia, kakangu mpaka muda huu sijamuona. Yaani tangia alivyoondoka. Na simu yake ndo kama hivyo hapatikani. Nampata wapi? Ah.
Haisam, usilie. Yaani kulia kwako sio suluhu ya matatizo. Ko tulia, kama umemtafuta mwenyewe umemkosa, tutasaidiana kumtafuta kaka. Alafu umeshatoa taarifa polisi?
Halo? Sawa, polisi nakuja.
Hebu tulia kwanza. Nini?
Naomba kakangu, nimeambiwa nielekee polisi haraka sana.
Sasa tulia. Ngoja kwanza niage afu nakupeleka.
Haya, sawa.
Mume wangu, ninatoka mara moja, shogangu Haisam kapata tatizo. Bwana, nimekwambia natoka mara moja. Ah.
Sawa sawa, haina shida, haina shida.
Unaongeaje wewe?
Nashusha, nakata gogo.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani.